Jitathmini kwanza mara tatu. Wewe ni msanii wa kujaza watu mpaka tiketi zikaisha? Una nyimbo gani? Tiketi zimeisha hapa? Angalia na wewe mwandishi hapa, tiketi zimeisha?
Naona jamaa kajaza.
Mafansi waone hapa, tiketi zimeisha hapa.
Kwa hiyo watu hawajajaa humo ndani
Si unaona? Wewe uone hapa mwandishi, mbona kwa mnafiki? Si unaona hapa kweupe? Kachezea bakola, kachezea bakola, hamna kitu. Si unaona hapa? Ameenda Canada kachezea za uso. Yanga Day kakimbia. Haya, ameenda Rwanda kachezea za uso. Anaanza kutweet na nyimbo na rewind. Vipi babu? Sawa bana, tuonyeshe kwanza show yako. Tuonyeshe kwanza show yako. Aache kuwafunga data wasanii ambao wanataka kuimprove muziki wa Bongo Flava waupeleke mbali. Kuna madogo wanaimba na wanasikilizika hadi mbele kuliko yeye.
kuliko yeye au?
Sawa. Oya, kuna madogo hapa singo yao moja tu zinatoboa babu. Sasa yeye kwa nini show zake anaposti Insta story?
PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tumtafute hapa ama tumtembelee meneja Dingano tupige story kidogo, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Asake huyo mwanamuziki kutoka Tandale, Dar es Salaam, Tanzania, kupiga show yake pale Rwanda kwa Paul Kagame. Na kama unavyoona mtazamaji, pembeni hapo kuna picha hiyo ya Diamond Platnumz na rais wa Rwanda huyo Paul Kagame, wamependeza kweli kweli. Nikaona nimtafute hapa meneja Dingano anazungumziaje kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kwenda kupiga show Rwanda. Kwa hiyo meneja Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli, kwa sababu mambo yamekuwa yakizungumzwa kwamba show imebuma, kwamba Diamond Platnumz hajafanya vizuri. Kwa hiyo meneja Dingano atazungumza hapa kila kitu. Kikubwa ni kwamba comment yako hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, twenzetu hapo tukamsikie meneja Dingano. Karibu.
Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, naona jamaa ana force tu.
Anaposi, upepo umeisha.
Upepo umeisha, upepo umekata.
Kwa hiyo ulivyoangalia ile show umeona ukumbi mweupe kabisa.
Kwani sinayo hapo kwenye simu?
Unayo hapo?
Nayo hapo babu. Mimi siongee utaila.
Kwa hiyo umedownload show ya Diamond
Kuna kamati yangu ya ufundi huko kwa Rwanda huko.
kutumia.
Tuna watu baba, tuna watu DM huko. Tuna chat nao Rwanda, Burundi, Uganda, wapi mashabiki zetu. Bana, hebu niangalizie kwanza Domo Katimba hapo. Nini nakifanya? Kuwa wazi, nitumie kila kitu. Unatumiwa. Mambo ya utandawazi jomba sasa hivi.
Kwa hiyo hiyo clip umetumia kutoka Rwanda.
Nimetumiwa kutoka kwenye mwezini.
Bwana, ngoja tuone. Hiyo ni clip ambayo meneja
Yaani mimi niingie sehemu ni download. Wakati mimi na mashabiki kibao hadi Kongo. Yaani wewe ukienda Kongo mimi nampigia mwanangu, oya. Vipi hapo? Nenda hapo. Na kutumia kiingilio bei gani? 30,000, 40,000, namtumia 50,000. Namba nenda kachukua kila kitu nitumie kabla, yani kabla sijaamka, yani nikiamka asubuhi nikute udambu udambu wote uko kwenye mtandao. Wananiambia haina shida tajiri. Issue ndogo tu hizo. Kamati ya roho mbaya. Hii nini? Hii sold out. Weka vizuri hapo watu waone. Hapa tiketi zimeisha. Tiketi zimeisha hapa. Angalia na wewe mwandishi hapa, tiketi zimeisha.
naona jamaa kajaza.
Mafansi waone hapa, tiketi zimeisha hapa. Mbona kama katikati kama kuna mduara hivi? Watu watakuweka maua hapo katikati au?
Kwa hiyo watu hawajajaa humo ndani.
Si unaona? Wewe uone hapa mwandishi, mbona kwa mnafiki? Si unaona hapa kweupe? Kachezea bakola, kachezea bakola, hamna kitu. Si unaona hapa? Tunaona TV tu zinafanya fanya kazi huko ndani. Utasema labda kuna mpira wa Simba na Yanga, watu wengine vipofu hawataki kuangalia mechi, wanaangalia na umeelewa sijui? Acha kuwaongopea watu. Nenda kimpango wako. Wewe promote show yako vizuri, andaa management zako vizuri, sawa bana, kapige show, ukichezea, usipochezea, tuonyeshe. Huo ndo uwezo wetu. Makonde ameshaongea, tusijilinganishe na wasanii wakubwa. Watu wamemkataa katikati. Ndio yale sasa.
Kwani show ya Uganda Diamond ya kuposti
Nenda kwenye page yake kama umeona amepost.
kwamba hapa ni
Huwezi kutupostia show eti Insta story. Why? Insta story ni kitu cha dakika 0 tunaona inapita. Kwa hiyo wadaku ndo wanachukua, then muda ukienda mtu mwingine akienda kesho hakuti kitu, si ndio? Ila ukituwekea kwenye account, mwisho wa siku mtu ataweka bando lake, atakuwa anakula, atakuwa anaangalia show. Kama masaa kama dakika 10, dakika 8 au sio bado tunaona unavyohangaika yani.
Na mashabiki wako kama bana anachokifanyaga. Tunaona kabisa anaenda huku anarudi huku, kamera zile kamera zinaenda tunatuonesha watu huku, watu huku, kijiji huku. Hamna sehemu ambayo kama hamna watu, watu wamejaa, watu wameshona.
Kwenye show za Burna Boy.
Yes. Sasa yeye kwa nini show zake anapost Insta story?
Baba Levo ameposti akasema kwamba Diamond amevunja rekodi Rwanda.
Amevunja rekodi Rwanda. Ndio hii show tulio na sisi. Alivunja rekodi. Alituambia Saudi nini?
Sold out.
Sold out. Maana yake tiketi zimeisha. Sawa. Kwa hiyo ule uwanja uliokuwepo pale tiketi zimeisha. Alafu kwa nini wanajaribu kujipambanisha na watu wengine? Sawa. Leo hii unatuambia tiketi zimeisha. Baadaye tunaona uwanja hamna kitu. Au sio bana? Baadaye tunamwona Baba Levo naye amechukua upande ule ambao kidogo amekaa watu kadhaa amepost. Amevunja rekodi Rwanda. Bwana wanawadanganya watu. Rwanda kuna waandishi ujue. Sawa. Rwanda kuna magazeti ujue. Unajua sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Hamna kitu ambacho utatuficha. Mtatuficha na makameramani wanu na makameramani wao, lakini kuna waandishi wapo pale kwa sababu ya kuchukua nini? Ile show, sawa bana. Wakishachukua wanaposti, wakiposti sisi hapa wazee wa udaku ndo tunaichukua juu kwa juu pap tunaposti. Yaani kuchezea kutojaza watu sio kwamba wewe ni msanii mbaya. Wewe msanii mzuri kikwetu kwetu. Wamejisemea wale na jamaa wale. Mpira wetu, ligi yetu kikwetu kwetu. Au sio bana? Filamu zetu za kwetu kikwetu kwetu. Yaani wako sahihi, haya ni mambo kikwetu kwetu. Tuko tofauti kabisa na mambo mengine nchi za watu. Tunaona kuwafananisha. Umeelewa? Kwa hadi wasanii wetu wa kikwetu kwetu. Wasijidanganye wasanii wetu wa mbele. Huyu msanii wenu ambaye anajidanganya kila siku ni msanii mkubwa. Kwa nini kila siku akienda kwenye show anachezea?
Nipo Rwanda mimi.
Mimi sishangai Harmonize akichezea. Sishangai Marioo akichezea. Sawa bana. Wewe msanii mkubwa unasema wewe msanii mkubwa tajiri una hela. Una namba nyingi kuliko namba yoyote ya wasanii wa Nigeria. Mbona unachezea? Rema huyo huyo, yani Rema yule, sio bana, mpeleke Uganda pale hamna sehemu ya kupiga show.
Rema huyo.
Umeelewa sijui? Ruger mpeleke Rwanda hapa alipopigwa domo hapa. Sio bana, hamna sehemu ya kupiga show. Ruger. Yani hapo nipo kwa our children children. Sawa? Umeelewa? Yaani Ruger akitoka hapa sasa hivi akienda Rwanda anaondoka na kijiji.
Kijiji hicho.
Mpaka watu unajua Nigeria mara nyingi show zao mpaka wanaua watu wanazimia. Furaha mpaka mtu anakufa.
Nigeria hao.
Ruger akienda Rwanda anafunika.
Yule Ruger ambaye ana remix na Harmonize.
Huyo huyo. Achana remix na Harmonize tu. Nadhani umeshanielewa au mafans wanaelewa nikisema Ruger. Ni kiboko ya Nigeria sasa hivi. Anaondoka na kijiji pale Rwanda. Akienda Uganda hapo ndo yani usiongee. Huko nje kuanzia Canada kwenda mbele huko ndo sasa kuongea. Huyo Rema ndo usiogope, ndo amefanya hadi collab. Leo Rema ukimpeleka Uganda anachukua anaondoka na kijiji chake chote. Kama anaondoka na kijiji mbele Marekani au sio bana, atashindwa kuondoka na kijiji wapi Uganda au Rwanda? Kwa hiyo wasanii wetu waache kuwaongopea watu. Waache kujiongopea wenyewe.
Mimi ndio bigi wa Tanzania
Sitaki kujua kama yeye big kama yeye small, mimi sitaki kujua. Lakini aache kuwafunga data wasanii ambao wanataka kuimprove muziki wa Bongo Flava waupeleke mbali. Kuna madogo wanaimba na wanasikilizika hadi mbele kuliko yeye.
kuliko yeye au?
Sawa. Oya, kuna madogo hapa singo yao moja tu zinatoboa babu. Lakini mbona hawajivuni? Mbona hawadanganya mashabiki? Wewe kwa nini kila siku unakesha kuwadanganya mashabiki kwamba wewe ni msanii mkubwa? Wewe ni doni, una hela, una namba kubwa YouTube mpaka sehemu zingine. Sasa mbona unachezea kila sehemu unaenda kupiga show? Anaongea sana kuliko vitendo.
Batilalila nyingi.
Okay, kulikuwa na haja gani ya kusema sijui tiketi zimeisha Rwanda? Yaani kulikuwa na haja gani? Wewe ushamwona Burna Boy anaongea hivyo vitu. Na Burna Boy ukimwona anaongea hivyo vitu anahakikisha kweli tiketi zimeisha, sio mpaka aenda yeye ndo tiketi zinaisha. Unajua kuna tiketi kuisha baada ya kwenda wewe msanii.
Mambo ya sold out.
Yeye ni watu kwamba wanakutaka uingie kwanza then na watu ndio, yaani watu wako nje wametega huyo na tiketi zao. Ukiingia watu ndo shazi, sawa bana? Kwa hiyo unavyoambia watu tiketi zimeisha, si ndio bana? Jitathmini kwanza mara tatu. Wewe ni msanii wa kujaza watu mpaka tiketi zikaisha? Una nyimbo gani? Oya, Rwanda kuna wasanii babu.
Kwa hiyo hana ngoma ya kuwaimbisha wa Rwanda.
Oya, Wanyarwanda. Baba, Wanyarwanda nikianza yani nikikupa top 5 wasanii wao hapa, si ndio bana? Wakienda Marekani wanajaza. Wakienda Uingereza wanajaza. Wakienda nchi yoyote Marekani wanajaza mpaka wazungu wanatamani wale watu wasiondoke. Umeelewa? Yeye kwa nini ameshindwa kujaza pale Rwanda?
Kama Kigamboni tu hii. Rwanda ni kitongoji fulani tu, kama kimkoa fulani tu. Umenyelewa sijui?
Naona jamaa ameposti jinsi alivyopokelewa Rwanda.
Umenyelewa sijui? Yaani ni Rwanda, yaani sawa sawa uchukue mkoa wa Mbeya au Mwanza. Tena nadhani kasema Mwanza kubwa. Umenyelewa sijui? Labda kama Morogoro tu hapo.
Rwanda
Ni ndogo tu, sio kubwa. Lakini imetimia na kila kitu. Ina watu wenye busara, wenye akili. Ukiimba ujinga watu hawaji. Lakini wakijidanganya kujikompea na wasanii ambao wameshaendelea kimadini mpaka kimaendeleo, tutajiongopea sana. Sasa Mwambino aache kuwafunga data wenzake.
hamna kitu.
Show imebuma, kachezea za uso na mmeona hapo. Biashara imeishia hapo. Alafu anawadanganya tiketi zimeisha. Tiketi zimeisha wakati watu pale kuna mduara kabisa katikati pale. Utasema kuna vilema watakiwa kuguswa pale. Piga show. Mipango hamna. Umeelewa sijui? Arudi hapa. Ameenda Canada, amekuja. Ameenda Canada kachezea za uso. Yanga Day kakimbia. Haya, ameenda Rwanda kachezea za uso. Anaanza kutweet na nyimbo na rewind. Vipi babu? Sawa bana, tuonyeshe kwanza show yako. Si ndio bana? Ina upana gani na urefu gani? Tuipromote, sisi ndo kazi yetu. Kupromote show za wasanii wetu. Sasa unapromote vipi uwanja wa taifa kama hivi? Hamna kitu.
PTV Tanzania.